Tumekuja kuwatembelea leo. Dhumuni kubwa ni kuwahamasisha mjiunge kwenye vikundi ili muweze kunufaika na mikopo ya 10%. Mikopo ile ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ehe, tumekuja kwa sababu tumeona bado mwitikio sio mzuri, ndio? Na fedha kule zipo, wakina mama mnahamasishwa mkope, vijana mnahamasishwa mkope, na mikopo uzuri wake haina riba. Haina riba. Ni wewe tu kujiunga kwenye vikundi, kuunda vikundi, maana kuunda vikundi ambavyo mnataka kufikia lengo fulani, mnataka kufika sehemu fulani, natakiwa mtoke hapa kwenda pale. Vikundi vinaundwa kwa ajili ya kunena pamoja, kuwa na lengo moja na mfike pamoja, si ndio jamani? Ehe, sasa mkopo unakuja baadaye sasa. Na lengo la mikopo hii ni kurudisha tabasamu. Mwenyekiti na mtendaji, lengo la mikopo hii kwa wananchi kurudisha tabasamu. Tabasamu ni yule mtu anayecheka ha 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 ha, ewa, si ndio? Kurudisha tabasamu kwa wananchi. Ndio maana naambiwa mikopo haina nini? Riba. Ukikopa 500,000 unarudisha 500,000. Fedha zipo, ombeni. Na kwa vijana, jiungeni kwenye vikundi na watu mnaowafahamu vizuri. Tunaelewana vizuri? So mtu katoka tu Busunzu amesema amekuja hapa kasikia anataka kujiunga kujichopeka, utaliwa. Kwa sababu atachukua mkopo atakimbia. Fedha ikiingia anachukua Dar es Salaam anakimbia. Wewe anakuacha. Na sasa hivi serikali imesema dhamana ya wanakikundi ni wanakikundi wenyewe. Kama kikundi kina watu watano, ni dhamana ni sisi wenyewe. Lakini mwisho kuna fursa inaitwa taasisi nunuzi za serikali, PPRA. Tunahamasishwa wanawake, vijana, wazee na watu wenye ulemavu kujiunga kwenye vikundi. Mfano, tuna hospitali inataka kujengwa hapa Kasaka. Serikali haiwezi kununua simenti, serikali haiwezi kununua tofali, inawapaga watu ndio wanafanya nini? Wanawaletea. Sasa hapa Kasaka hatuna vijana wanaweza kufyatua tofali? Wapo. Kwa hiyo kama tuna hospitali inajengwa Kasaka, serikali inatangaza tenda kwa makundi maalum, tunaomba tofali 6,000, inakipa kikundi. Hapo serikali ya kuwezesha kiuchumi tayari. Wanawake wapika chakula mpo, mnajiunga kwenye kikundi cha wamama wanaohusika na kupika chakula. Serikali ikitoa tenda pale, leo tuna kikao hapa cha madiwani, tunataka tenda chakula cha watu 1,000, inawapa. Hizo tenda zinapewa kwenye vikundi, lakini haiwezi kutolewa kwenye vikundi kama kikundi hakijulikani. Lazima kijisajili, kirasimishwe, kijulikane, kitambulike ili iweze kunufaika na tenda hizo. Kwa hiyo kuna wale maloko fundi ambao wanajenga wale, jiungeni kwenye vikundi, mtapata tenda za serikali. Hakuna serikali ulimwenguni ambayo inaweza kukupa fursa kama hizi. Kama unaijua wewe nitajie, ambayo inakupa 500,000 unarudisha 500,000. Ipo? Ipo? Haipo. Sasa wakina mama siku hizi wanaenda kwenye ile mikopo inaitwa kausha. Sasa siku hizi haiti kausha damu, inakausha mpaka roho. Sasa sisi tuwe mabalozi kwa wengine. Unaenda kukopa mkopo wa 500,000, anakwambia rudisha 580,000, utatoboa hapo? Hauwezi. Sasa serikali ina mikopo hii haina riba. Jiungeni kwenye vikundi ili muweze kunufaika.